Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi mwananzengo mwenzangu, karibu sana katika Outgoing. Leo tupo na Mwamba FRENXIO katika machache ambayo tutakuja kupiga story katika siku ya leo. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki na hii hapa ni Moz Public TV. Nyuma ya kamera yupo Boaz. Brother, mambo vipi?
Fresh kaka.
Mzima kabisa.
Niko poa.
Habari zingine?
Namshukuru Mungu, sema msiba tu hapa nyumbani.
Aisee, pole sana kwa msiba.
Nimeshapoa.
Labda kwa faida ya mtazamaji wa Moz Public TV, nani ambaye ametuacha?
Ni mdogo wangu, ni wa mwisho kwenye tumbo la mama yangu. Mama alizaa mapacha mwisho. Ya sasa mmoja ametoweka. Yeah.
Aisee, pole sana.
Nimeshapoa.
Labda pengine mdogo wetu huyo alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka ikapelekea kifo chake?
Tuseme alikuwa ni mdhaifu muda mrefu sana. Cause yeye amezaliwa ni mzima. Ya walitembea na bestiana na nini na mwenzake, ilikuwa ni kama baada ya miaka 5 hivi sasa. Kuna magonjwa alimjia ghafla tu akampeleka hospitalini. Yeye kuumwa akaanza, aliumwa kama ni miaka kama sijakosea miaka 10 hapo kwenye ugonjwa. Ya ila majuzi hapa ndo ametoweka sasa.
Ina maana baada ya kuzaliwa alipofikisha age ya miaka 5 akaanza kuugua, na baada ya hapo mpaka miaka 10 hivi Charlie akaja kufariki. Vipi katika miaka hiyo 10 ambayo ameugua, familia kama familia, baba, mama, wajomba na watu wengine hawakuweza kufanya jitihada zote zile kuhakikisha kwamba mdogo wetu anaendelea kuishi mpaka sasa?
Nasema ni mipango ya Mungu, walifanya jitihada lakini haikuwezekana. Mungu amepanga ya kwake na imetokea hivyo.
Na mpaka sasa familia kama familia, ni neno lipi ambalo wamelitoa wao kama wao kutokana na msiba wa Charlie?
Da, wameshukuru kwanza kwa nani, kwa ajili ya watu ambao walikuja kuhudhuria msiba hapa. Sema ni mipango ya Mungu. Ya, anasema Mungu ametwaa, ndio Mungu ametia na Mungu atatoa, sijui kama ndio maneno yao gani hapa. Ya.
Lakini pia kijiji kama kijiji cha K ya tatu, wao kama wao walitikiaje swala la kifo hizo msiba wa Charlie?
Da, sema tu ni watachukulia ni kawaida, ya japokuwa na uzito, ni kawaida kwa dunia tunapita. Ya, kuna mkaaji kwenye dunia.
Na tofauti na hilo, mpaka sasa pengine familia imejipanga vipi?
Ya, kujipanga ni vile vile ambavyo tupo tu, tulikuwa vile vile na tunaendelea kuwa vile vile, sema pamebaki pengo. Ya, jambo la kuomba Mungu tuliobaki tuwe wazima. Ya.
Na tofauti na hilo, FRENXIO, tumekuzoea katika masuala mazima ya kimuziki mpaka sasa, na kuna tetesi zinasema kwamba umesainiwa katika kundi la True Music. Kwa faida ya mtazamaji, ili limekaa vipi?
Ya, kusainiwa kwenye kundi la True Music, wasiseme nimesainiwa. Ya, ndo wanataka wanisaini. Because kuna mambo bado wanaongea. Ya, hayo mambo yakienda sawa nitasainiwa, kama yakiumba sitosainiwa.
Labda katika uwazi, ni mambo yapi ambayo mpaka sasa wanayazungumza, pengine umedokezwa, ili mtazamaji kwa kile ambacho alikuwa na mashaka nacho aendelee anza kukifaidi kuanzia sasa na kuendelea?
Ya, tunasema kwamba mimi kwenda True Music kwanza ni mkataba. Ya, juzi nikaenda kule bila mkataba cause ni kama vile mchezaji anavyoenda kwenye timu nyingine lazima aende kwa mkataba. So nikienda kule True Music natakiwa ni saini mkataba na tupatane kwa mwezi tunaingiziana shilingi ngapi. Sasa maybe hapo itakuwa ni kuna tofauti hapo, kwa wanasema kama itakuwa ni 10,000, maybe sio tunaweza tukasema mwezi hakuna tupashe 15,000, wanasema 10,000. Ya, yani hiyo vitu kama hivyo tofauti tu hapo ni lazima itashindikana. Ya, akisema 300,000 mimi nasema 400,000 lazima itashindikana. Ya.
Yeah. Na katika kile ambacho tunakiandaa ndani ya Nyarugusu Festival, wewe kama wewe unaonaje kusainiwa katika True Music kabla ya kuperform Nyarugusu Festival?
Hapo vya Nyaru Festival ni tofauti na hivi ambavyo tunapitia kwa sasa hivi. Mimi hata wanisajili True Music leo, tukianza kazi mimi siwezi nikaperform na True Music no. Kama True Music wataitwa watachukua wale wao wa zamani, watachukua Mtumishi Majaliwa na follow wanafanya fresh. Lakini akisema mimi FRENXIO wananiita kama ninavyokuaga, ya anachomoka pale na perform mnyama.
Na Ukakubaliwa baada ya kusainiwa, mkakubaliana mkataba sijui wa milioni 3 kwa mwezi, milioni 2.5 kwa mwezi ndani ya True Music. Pengine umechukuliwa ili kwenda kuziba pengo la nani pale?
Ya, ni kuziba pengo la Follow cause nafikiri Young Fisi amebaki ni mwenyewe pale, wanataka tunichukue mimi na Kedi Mnyama. Ya, tukue watatu, kwa mimi, Kedi Mnyama na Young Fisi.
Na sababu zilizopelekea Follow Bugatti kuweza kuondoka katika kundi la True Music zinaweza zikawa ni zipi?
Da, maybe ni kuna sintofahamu, mimi siwezi nikajua. Ya, ni sababu zao zinawahusu wao na management wao, sijui kama walikorofishana, kama ni amejisikia, mimi sijui. Mimi niko pale tu nimfanye kazi, siwezi nikajua niende ni nani, so team ni referee naanza kuamua ilikuwa ni kosa gani yeye hivi na hivi. Hapana, mimi sijui sababu na hajaniambia.
Na kwa sababu majuzi pia tumezungumza na Follow akatuambia kwamba tarehe 25 mwezi huu Disemba kuna msanii ambaye atakuja amtambulishe pale katika viwanja vya zone ya 14 Bunagana Stadium pale. Pengine sababu za kumchukua yule msanii ndo zimepelekea Follow kutaka kuanza mziki wake mwenyewe mbali na True Music ama vipi?
Hapana, sio sababu. Mimi nafikiri hizo sala ni hilo swala limeanza majuzi kati tu hapa, lakini swala la Simon Dennis unitafuta mimi ya ilianza toka nilikuwa ni mwezi wa 11 kama tarehe 6 hivi. Ya, yani ina maana kwamba kuna utata kati ya Simon Dennis na Follow. Ya, ndo alianza kunitafuta sweti kisa hivyo, maybe mimi sijui. Ya, lakini nahisi sio sababu.
Na sababu pengine ambazo unaweza kwa faida ya mtazamaji, kila ambacho ulizungumza na Simon Dennis kilikuwa ni kipi ili kuhakikisha kwamba unaingia katika lebo ya True Music?
Simon Dennis kauli yake ambayo anatumia zaidi sana, kivyovyote vile atanichukua na aweze akaniacha. Yaani nenda wapi nenda wapi atanichukua. Yaani na maana kwamba ananiamini na ananipenda. Yeah.
Ili kusainiana mikataba FRENXION Mr. Walimwengu pamoja na Simon Dennis ambaye ni kiongozi saizi as a manager wa lebo ya True Music. Je, wewe uko na management katika kipindi hiki unafanya mwenyewe ama una management ambayo pia watakaa chini na Simon Dennis ili kuhakikisha kwamba unatoka kwenye lebo hii na kuelekea kwenye lebo ya Simon Dennis?
Ya, management hii ipo na ndio kwa maana nimekuambia kuna huo utata wa mapatano. Ya, kwa mimi na management yangu na ndio maana nikwambia wanaongea wao na management yangu, ndio maana bado kuna utata.
Na pengine wakaja kuafikiana kwamba manager Dennis na huyu manager wa kwako, swala hili wewe kama wewe utalichukuliaje?
Itachukulia kawaida, sema ni itachukulia kawaida tu bro. Yeah.
Na umeona kutakuwa na tofauti gani kati ya lebo ambayo ulikuwa unafanyia kazi na True Music?
Utofauti utakuwepo cause kuna ile nazoea kupiga zoezi mwenyewe, lakini pale tutakuwa na watu wengi. Ya, mimi nimezoea kuandika muziki wangu mwenyewe, pale kutakuwa kuna watu wengi na Kedi Mnyama nani na nani tunaandika sote tumejazana pale. Yeah.
Na huenda pengine swala lile la wewe kuingia True Music likafahamika mapema katika wale majaji ambao watakuwa katika Nyarugusu Festival, wakatamani kwamba ufanye chochote kuhusiana na True Music ambayo very soon unakwenda kuingia pale. Vipi, utakuwa tayari kuweza kufanya vile ambavyo wale majaji kwa njia moja ama nyingine watapendezwa kukuomba? Je, unaweza kuwa tayari kufanya vile ambavyo wale managers watataka?
Ya, tuseme naweza nikawa tayari, saa zingine siwezi nikawa tayari, ni kutokana na wanavyotaka wao. Ya, sijui wakitaka kitu ambacho mimi mwenyewe nataka nitafanya. Wakitaka kitu ambacho mimi sitaki siwezi nikafanya.
Na katika kile ambacho tunaendelea kukizungumza kuhusiana na Nyarugusu Festival, wapo wasanii mbalimbali pale, lakini pia juzi tumepiga story na msanii mmoja akatuambia kwamba siku hiyo utakuwa bodyguard wake Nyagdi. Yeah. Hapa kati kuna kitu ambacho kinacheza cheza hapa. Kuna sarafu ambayo inazunguka. Hili swala lipo vipi bro?
Bodyguard wake kivipi mimi sielewi.
Nyarugusu Festival amesema wewe yeye atakuwa mbele unakuwa nyuma kama ni
Mimi kwa dancer. Mimi sielewi. Ya, nafikiri tuliongeaga naye. Ya, nikamwambia kuhusu maelewano ambayo tulielewana.
Ya, kuna baadhi ya vitu atanifanyia pale kama vile siwezi nikaweka public, lakini kuna maokoto yamecheza kati ya mimi na, yani kati ya mimi na yeye. Kuna pesa nimempa kwa ajili ya kitu fulani anifanyie mimi. Ya, so muda nikiwa na perform pale mkimwona anakuja kunishangilia, kunipakusa jasho, yani mshangae. Ya, kuhusu ya nini labda amesema hivyo amejisikia ni aseme. Ya.
Na katika kumaliza kabisa story ya kwetu, pengine umejipanga vipi ukizingatia ndo hivi upo msibani, na katika siku hizi za msiba mindset itakuwa haijakaa vizuri ili kujiandaa na kujifua zaidi?
Kwa hizi siku ambazo bado tuna msiba, ya hizi siku ni zimepita kwa ni emergency, sikupanga hiyo hivi. Ya, kama kuna pengo ambayo itabaki hapa, kama kuna vitu sijaviseti sawa, nitavipanga mbele, ipo vizuri, vitakuwa sawa.
Neno moja kwa wote wanaokufuatilia kupitia Moz Public TV.
Nawapenda sana mashabiki zetu kwa wanazidi kutusupport, pia wanazidi kutufuatilia sana na wasichoki. Ya, na yule ambaye hajasubscribe afanye kusubscribe ili wa kwanza kupata update zetu kwa mapema sana. Ya.
Lakini pia kwa niaba ya timu nzima ya Moz Public TV tuseme pole kwa musiba ambao umekupata.
Asante.
Mtazamaji, ndivyo nakamilisha na FRENXION Mr. Walimwengu. Mpaka hapa tuna la ziada. Asante kwa kuwa nasi. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Nyuma ya kamera alikuwepo Boaz, mimi ni Gustavo Abubakar Meki. Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.